Mbona mimi nikijenga nyumba yangu pale Mkamba najenga la kokoto hizi hizi nyekundu hizi nyeupe na nyekundu, na naishi nalala usingizi mwana mbaya pale nimejenga. Wote ni watu wengi hapa mnapajua.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amewataka makandarasi pamoja na kamati za ujenzi kuacha kutumia kokoto nyeusi pekee wakati wa ujenzi wa miradi hasa inayotekelezwa na wananchi, badala yake watumie kokoto za kawaida ili kuondoa gharama kubwa katika kukamilisha miradi hiyo. Waziri Ulega ameyasema hayo katika ziara yake alipotembelea na kuona maendeleo ya miradi katika kata ya Dondo wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ambapo ametembelea vijiji kadhaa vinavyoiunganisha kata hiyo na kuangalia maendeleo ya miradi yanayojengwa katika vijiji hivyo ikiwemo miradi ya zahanati na shule shikizi.
Kama lori la kokoto nyeusi milioni 1.5, lori la kokoto nyekundu na weupe 500,000. Hivi unataka kufanya jambo gani? Na sie shida yetu kubwa, watoto wetu waache kutembea mbali mrefu, au sivyo jamani? Leo unakuja kutupa masharti magumu kama haya, itakuwaje? Kwa hivyo mimi nimewaambia, na hili makatibu wangu wamesikia, diwani amesikia, na mimi mwenyewe kesho nitaruka na mkurugenzi, nitamwambia angalieni hilo jambo, hasa kwa shule hizi ambazo tunazianzisha sisi wananchi. Kokoto nyeusi inapotoka huko Chalinze mpaka ikifika hapa kwetu wastani wa shilingi milioni 1.500,000. Moja na halimalizi neno hivyo. Ndio. Umeona hiyo? Halimalizi neno. Sasa sisi tunajipapatua namna hii, tunajikamata kamata namna hii.
Kwa upande wake diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Abdul Zombe pamoja na wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyotembelea miradi kata ya Dondo kutoka 2020 mpaka hapa tulipo, kama ulivyofahamu tayari serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeshatuletea fedha zaidi ya bilioni 2 na milioni 120, na tuna matarajio ya bajeti hii inayokuja ya miradi ya milioni 620.
Ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka hapa katika kata ya Dondo wilayani Mkuranga mkoani Pwani, mimi ni Mariko Erasto.